Leo Jumapili tarehe 18 mwezi wa pili 2018 nikukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani, bila kusahau yale magazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Gazeti la kwanza kabisa siku ya leo ni gazeti ya Habari Leo. Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Simba mguu sawa kimataifa, Arsenal kutembelea Uganda. Na habari nyingine katika gazeti inasema Azam yamwaga visingizio vya sare, Barcelona yamuumiza kichwa Conte. Na habari nyingine katika gazeti hili kuhusu VPL, Singida United yabanwa Kaitaba ni baada ya kutoka sare ya goli 1-1 huko mkoani Kagera katika uwanja wa Kaitaba. Gazeti jingine ni gazeti Mzalendo. Mzalendo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Simba zapasua anga, Obrey Chirwa azua hofu. Habari kamili tunasoma katika ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Mzalendo Jumapili. Njombe mji majimaji, vurugu tupu, mambo ya ushirikina yahusishwa. Ni Pogba kiwango kimeshuka? Ni Pogba kiwango kimeshuka? Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la gazeti hili la Mzalendo Jumapili. Na habari nyingine nasema Wanyama chini ya ulinzi. Ya huyu ni Mkenya Wanyama, Victor Wanyama. Sanchez yamemkuta yapi? Basi nunua gazeti lako hili la Mzalendo uweze kufahamu kwa undani. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari picha ya Okwi akiwa amepiga magoti akifurahia baada ya kufunga goli. Okwi kuisaka rekodi ya Tambwe, ni rekodi ya ufungaji magoli. Huyu Okwi tunamuita the King of Dar es Salaam, magoli mengi amefunga katika uwanja wa Dar es Salaam. Sasa ana magoli 14 akiwa na goli moja tu tena la penalty alilofunga nje ya uwanja wa Dar es Salaam, akilifunga katika uwanja wa CCM Kambarage, tukisema kwamba ameondoa gundu ya kutokufunga mikoani. Habari nyingine katika gazeti hili linasema wiki ngumu kwa Yanga na Simba Afrika. Ni katika ile michuano ya CAF Africa wakienda kufanya marudiano na timu Yanga ikienda kurudiana na timu St. Louis huko Shelisheli, timu ambayo kiasi fulani inaonekana kwamba ni ngumu baada ya kutoka goli 1-0 katika uwanja mkubwa wa Dar es Salaam hapa Tanzania, na Simba ikishinda magoli 4-0 dhidi ya Jenerali ya Djibouti. Gazeti Mtanzania katika upande wa michezo yenyewe inapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga kuvaana na St. Louis bila Chirwa, Boko naye hatihati kwa Jenerali Jumanne. Na habari nyingine anasema Giroud aeleza tofauti ya Wenger na Conte. Hilo ni gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu siku ya Jumapili. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema Yanga Sports Club kuifuata St. Louis bila Chirwa. Sababu ya kukosekana kwa Chirwa. Habari nyingine nasema Jenerali washtukia janja ya Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Dr. Matuzia alia na fitna Tasma. Katika upande wa burudani, Wolper adai kuwashtukia wanaume. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Spoti lenyewe linapambwa na habari, gazeti la habari na Jamvi la Habari Spoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kupaa leo, kuondoka kuelekea huko Ushelisheli kwenda kupambana na timu ya St. Louis. Cheche asema Azam haijakata tamaa ya ubingwa, ni baada ya kutoka sare mfululizo. Sasa Idi Cheche huku cha msaidizi wa timu ya Azam anasema Azam haijakata tamaa bado ya ubingwa. Zari asema Diamond utakoma tu. Ni baada ya kuvunjika mahusiano baina yake na Diamond. Gazeti la Upendo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga vinara wa penalti ligi kuu. Haya, kwamba magoli mengi wanafunga kwa kutumia njia za penalti. Ndio gazeti linasema kwamba Yanga ndio vinara wa penalti ligi kuu. Ndege ya Mkude yazua mjadala. Haya, basi kujua habari kwa undani hiyo utanunua gazeti hilo la Upendo. Azam yaishiwa pumzi za ubingwa.
Na gazeti jingine ni gazeti Jibu linapambwa na habari kubwa inasema Simba ya Goma, Mwinyi akana. Gazeti la Upendo. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa anasema kisa Simba, Yanga ya muacha Chirwa da, aachwa na tiketi ya ndege mkononi. Mfaransa akumbana na mtihani wa mpya Simba. Mfaransa akutana na mtihani mpya Simba. Na habari nyingine anasema Yondani auza ramani ya Simba. Kocha asema Boko hata kama anaumwa atakwenda. Kwa hivyo Boko atakwenda huko Djibouti. Yanga ya muandaa Tambwe special kwa Simba. Yanga ya muandaa Tambwe special kwa Simba. Kivipi wakati yeye mwenyewe ni majeruhi? Au wanasubiria game ya Simba itakapofika ndio wamchezeshe, kwa maana kwamba tayari amekwisha kupona. Habari nyingine katika gazeti nasema ripoti maalum, jinsi wachezaji wanavyowekewa sumu. Sumu gani? Maneno ama vitu gani? Sijua, basi nunua gazeti lako la Sport Extra uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine na upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Sport Extra linasema Barca waanza visingizio. Ni Barcelona. Gabriel Jesus. Haya, basi kujua habari kwa undani zaidi basi tununua gazeti lako hili la Sport Extra kupata habari ya Gabriel Jesus na Nabil Fekir, kuweza kujua kwa undani zaidi habari zao zinazungumza zinasemaje. Jezi ya Liverpool yabeba siri nzito. Ni siri gani hiyo? Ushindi ama namna gani? Haya, ni gazeti la Sport Extra katika ukurasa wa mwisho. Na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele napambwa na habari kubwa kabisa inasema Boko Okwi wapewa kazi kumsaka Mwarabu. Boko Okwi wapewa kazi kumsaka Mwarabu. Habari nyingine katika gazeti inasema kiungo Yanga awatesa Kotei Ndemla Msimbazi. Nonga mzuka umepanda. Ni yule aliyesababisha vurugu kwa upande wa Simba ambapo alisawazisha goli dakika ya 89 na kusababisha wanasimba kukosa furaha na shangwe kuwa upande wa Yanga baada ya kuona mtani wao sasa amebanwa na pointi, lile pengo la pointi limepungua. Nyie kuna Tshishimbi ajibu pressure ya nini? Gazeti nasema nyie kuna Tshishimbi ajibu pressure ya nini? Na maana yupo Tshishimbi yupo ajibu, acheni pressure. Jose, huyu ni Mourinho anasema Pogba watateta kwa saa moja. Jose Pogba wateta kwa saa moja. Mourinho na Pogba wateta kwa saa moja. Sasa sijui anataka kumshawishi abadilishe mawazo yake ya kuondoka katika timu ya Manchester ama namna gani vipi? Manake Pogba sasa anafikiria kuondoka katika timu hiyo ya Manchester United. Upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema mchawi Manchester City nafasi ya 4 England bila Kevin De Bruyne. Tetesi za mastaa juu sema Wenger hajafuta mpango wake wa kumnasa Jonny Evans. Wenger hajafuta mpango wake wa kumnasa Jonny Evans. Huo ni upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti jingine ni gazeti Dimba. Gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Chirwa ataka cash. Chirwa ataka milioni 150 cash. Akipewa na saini hata leo. Abaki da Yanga ikikwea pipa kwenda Shelisheli. Chirwa ataka bilioni 150 cash. Akipewa na saini hata leo. Abaki da Yanga kukwea pipa kwenda Shelisheli. Habari nyingine nasema Pogba apigwa stop Madrid. Dili la ndemla Yanga laiva. Simba yakiri kutompa mkataba mpya. Baka mmeusikia mkwara wa Giroud. Haya, utaona sasa hapo kama katika Champions League Chelsea atatoboa. Hiyo mikwara ya Giroud je, itakuwa ina ukweli wowote ndani yake? Haya. Habari nyingine katika gazeti hili ukurasa wa mbele unasema Tshishimbi atoa siri kuifunga St. Louis. Na habari nyingine nasema Simba hajiongeza pengo la Boko. Simba yajiongeza pengo la Boko. New King, what a joke. Haya.
Habari nyingine katika gazeti hili, ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba unapamba na habari kubwa inasema imekaa vibaya, Pogba hata kisepa lakini marufuku Madrid. Habari nyingine nasema hii kali ya ise, beki England amuomba Salah baki Liver. Na habari nyingine katika gazeti hili, basi kwa siku ya leo, gazeti jingine ni gazeti la Sport Leo. Gazeti Sport Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Okwi apewa mtihani mzito Simba, Pochettino atamani mataji Ulaya, Tshishimbi anena maneno mazito Yanga. Kwenye gazeti la Sport Leo. Na habari nyingine nasema Yanga Simba matumaini kibao kimataifa. Hilo ni gazeti la Sport Leo. Na upande wa mwisho wa gazeti la Sport Leo unapambwa na habari kubwa inayosema Mourinho akili kuleta jembe dirisha kubwa. Na habari nyingine nasema Pochettino atamani ligi ya mabingwa Ulaya. Basi kwa siku ya leo Jumapili, haya ndio magazeti katika kurasa za michezo, zile kurasa za mwisho na magazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani tu ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani, na kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili usipitwe na habari za michezo, siasa na burudani kila siku. Asante na tukutakie Jumapili njema.